Poa.
Issue ni aje?
Mzuka.
Music project.
Najipanga na kuna kazi nyingi nzuri zinakuja kila siku nasema, so hivyo, yeah.
Yeah. Kuna ugumu wote labda mbake unasema.
Yes, of course ugumu upo kwa sababu kuna changamoto ambazo nakutana nazo. Yeah, especially kwenye upande wa kuwa na rekodi na nini. Yeah, kwa hiyo inabidi nijipange, especially financial.
Yeah.
Yeah, ni vizuri kujipanga pia.
Sasa hivi uko lebo sehemu yote.
Hapana, siko lebo sehemu yoyote.
So unawezaje sasa muziki wenyewe sasa hivi umekuwa tofauti na ule muziki wa zamani. Ili uweze kufika sehemu unahitaji financial kama ulivyozungumzia. Sasa tutegemee vipi sasa Linah anaweza kusurvive bila?
Kama nilivyosema, kuna lebo nyingi sana ambazo zinataka kufanya kazi na mimi, lakini bado nafikiri mimi mwenyewe siko tayari kwa sababu nimeshapita lebo kama 3 4, nimesha experience ugumu ambao uko huko. Kwa hiyo siwezi tu kutaka tena kufanya mistake tena. Mimi mwenyewe sipendi kuwa ile hali kwamba nahamahama, mara niko hapa, mara niko hapa, mara niko hapa, mara niko hapa, hapana.
Okay.
Kwa hiyo napenda nipate lebo ambayo nitakubaliana na mkataba, mkataba utakuwa una deserve mimi kuweza kufanya nao kazi. Yeah.
Okay. Tukizungumzia kwenye mahusiano, hivi karibuni mtu wako ambao ulikuwa unatoka naye kimahusiano ameoa.
Yes.
Umejisikiaje katika hali ya kawaida?
Katika hali ya kawaida nimejisikia poa kwa sababu mimi naye tushaachana. Kwa hiyo mimi nilikuwa namtakia mazuri siku zote na ndio maana tulikuwa washikaji.
Mliachana kwa heri lakini?
Yes, tuliachana kwa heri kwa sababu kama kulikuwa kuna tatizo lolote, tofauti zetu tulizimaliza, kila mtu aka move on, kila mtu akawa na amani.
Okay.
Yeah, kwa hiyo yeah, mimi nilimtakia kila la heri na nilifurahi kiukweli cause yes, tulichat kabisa kwamba Linah naoa nini, I need your support, blah blah blah.
Na alikutaarifu kabla ya au ya ulihudhuria ndoa yake pia?
Sikuwepo kwenye ndoa yake, nilikuwa Mbeya.
Okay.
Yeah.
Okay. So hivi karibuni kuna pia kuna taarifa ambazo zilikuwa zimezagaa kwamba unasema mahusiano yako ambayo ulikuwa unaingia ingia yamekuharibia sehemu ya muziki wako. Hili unalizungumzia vipi?
Sio mahusiano yangu, kuexpose mahusiano yangu. Yeah, cause naamini mashabiki walitegemea wapate kujua kazi zangu zaidi kuliko maisha yangu binafsi. Ndio maana nikasema kwamba sitotaka tena kuexpose mapenzi yangu tena. Nikiwa na mtu yote sidhani kama nitakuwa ready kuexpose mahusiano yangu.
Imekuharibia kiasi gani au
Imeniharibia kiasi kidogo, sio sana.
Okay.
Yeah.
Okay. So unawaambia nini mashabiki wako kwa ujumla, muziki wako nini?
Kwa ujumla, kwa sababu naamini mashabiki wangu bado wananipenda, ndio maana niko hapa mpaka leo, bado sina stress, niko happy nikifikiria kuona mashabiki zangu wanavyonipigia kelele, Linah, Linah, tunahitaji nyimbo, tunahitaji nini, tunahitaji nini. Yeah, kwa hiyo kwa upande wangu mimi nawaambia mashabiki zangu nawapenda, waendelee kunisupport, waendelee kunivumilia. Yeah.